Asante Beldeen Waliaula. Na tukisonga mbele kwenye taarifa ni kwamba viongozi wa baraza la wazee wa Gikuyu kutoka kaunti ya Kiambu sasa wanawataka Wakenya kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wote waliochaguliwa. Aidha, wamesema kuwa viongozi wa siasa waliochaguliwa wamekuwa wakidharauliwa na wanasiasa wengine na kuleta picha mbaya na mizozo isiyokuwa na umuhimu wowote.
Tunaomba wengine ambao wanakuja hapa Kiambu, sisi hatuna namna ya kuwaambia ati wasikuje, wakuje na wakuje na heshima. Rahama ya kukuja Kiambu ni amani. Tukikuja mkuja nyinyi wote, lakini mjue kuna wenyewe, tuna governor mnaweza ongelesha yeye, tuna senate, tuna hata ma MP. Na ndivyo tumesema leo, na labda ile mkutano ingine tutaenda kufanya, tumewaalika na tutawaalika hata wabunge wote wakuje tuongeleshane, hata hao MCA wakuje tuongeleshane, tupange ile mipango. Watu wakienda campaign, hatutaki kuwa na shida, tunataka tuone kila mtu amepewa jukumu yake na ameshika dauri ya mahali alipo.
Kwa hivyo sisi tunataka uwiano kama wazee wa chama. Kila mtu ambaye anakuja kwanza anakuja na heshima. Kikuyu yote kutoka Ngong mpaka Isiolo huko ndio Kalimatura. Tunataka kushika na tunaongea na sauti moja. Kiambu ni yetu sisi, ni ya kabila mingi, lakini kwanza sisi tuheshimu sisi wenyewe wenye mahali wapi hapa, na huyo gavana pia naye apewe heshima za.
Kituo cha Redio Maisha kilifanya tamasha la kukutana.